Tuambie ni goma gani ambalo lilishawahi kukupa jina mpaka sasa hivi ulipofikia ukaitwa Crown Yo? Mtu akilisikia kwa anakuambia goma la Crown Yo hilo.
Ngoma ambayo ilinifanya baadhi ya watu wanitambue kwamba mimi ni Crown Yo, kuna ngoma ya Tattoo ambayo producer ni alikuwa Tattoo. Yeah. Producer hiyo nyimbo anaitwa Robbie Vibes. Kwa hiyo nyimbo ni toka tuko studio. Muhamko ile nyimbo ilitokea pale pale studio mpaka producer akapenda tulichokifanya hivyo.
Lakini bwana, hebu tuambie Crown Yo, vipi jina lako kwanza lilitokana na nini?
Ili jina la Crown Yo lilikuja shuleni kwa sababu nilikuwa napenda sana kuimba toka nikiwa mdogo. Na shuleni nilivyoingia kidato cha kwanza nikafanya mambo haya ya talent haya. Nikapiga pale watu wakapenda sana nilichokifanya. Basi nikajikuta watu wana, yani mimi ndo nafanya vizuri zaidi ya watu wengine pale shule. Wakanibatiza jina Crown, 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 hivyo ndo jina lilipoanzia hapo.
Na mpaka sasa una ngoma ngapi ambazo ziko mtaani?
Mpaka sasa nina ngoma tatu ambazo mbili nimefanya mwenyewe, moja nimemshirikisha mtu.
Huyo mtu anaenda kwa jina la nani?
Huyo mtu anaitwa Defa Boy.
Faboy. Na kwa sasa una mtazamo gani? Aidha kuna magoma mengine yanapikwa au una mchakato gani sasa hivi na mashabiki zako?
Kwa sasa hivi nimetulia kwa sababu kuna vitu ninaviandaa, kuna ngoma zinakuja nzuri na kali, na mashabiki zangu wakae tayari kwa mkao wa kula, maanake kuna vitu vikubwa vinakuja, wataenjoy nadhani.
Ni changamoto gani huwa unazipitia kwenye harakati za kuandaa nyimbo mpaka iweze yani mpaka nyimbo uweze kuitupa mtaani, yani ni usha aso changamoto nini na management vipi?
Kwa sasa sijapata management ya kusema kwamba nimepata management, hapana. Ila kuna baadhi ya watu ambao wananisupport, yani kama kusapotiana. Changamoto ambazo napitia mimi ni kwamba kuna time nafikiria natakiwa kwenda studio. Kuna changamoto ya kifedha, huwezi ukaingia studio hivi hivi tu. Yeah, lazima uwe na fedha, kwa hiyo inabidi kwanza ukae chini usubirie tena uwaze napata wapi pesa ya kuingia studio. Hizo ndo kama changamoto ninazopitia.
Na maproducer unaotumia kwenye ngoma zako ni maproducer gani? Unaweza kuwa mention?
Ma producer ambao nimewatumia, kuna producer anaitwa Joe Beat, Robbie Vibes na Ibra Jako, au ndo ma producer ambao nimefanya nao ngoma.
Na ikitokea sasa hivi ni msanii gani unayemtazamia kwa sasa anazidi kukupa ule mchecheto wa kufanya kitu ambacho,
Zaidi ni watu wawili ambao wanani-inspire zaidi. Kuna Nandy na kuna Ruby, ni watu ambao nimeanza kuwafuatilia toka mdogo, wamenifanya mimi niingie sasa kwenye mziki moja kwa moja kwa sababu nilikuwa napenda kitu wanachokifanya.
na ni lebo gani sasa hivi ya mziki ikitokea imekusaini utajisikia furaha sana? The Africa Princess au imekaa vipi?
Siwezi nikachagua upande gani niwe, ila Mungu akabless management yoyote au lebo yoyote ambayo itaamua kunisimamia mimi, basi Mungu atasaidia, tutafanya kazi na nitaamini hapo ndipo Mungu aliponipangia.
Kuna mashabiki wanakutazama hivi sasa, wanamtazamia Crown Yo ni binti wa miaka mingapi na alianza kufanya mziki na mziki wake wa kwanza ameutoa mwaka gani?
Kwanza mpaka hapa nilipo nina miaka 20 na mziki nimeanza kufanya toka mwaka juzi nilipomaliza form 4, nikajikita kwenye mziki zaidi hivyo.
Kipindi hicho unasoma mpaka umaliza form 4, msanii gani ulikuwa ukimwangalia hivi anakupa ile hamasa mpaka wewe kuweza kuingia studio na kukaa kutafakari kufanya kitu?
Ni dada yangu Nandy, ni mtu ambaye anani-inspire sana kiukweli, napenda anachokifanya.
Big up sana kwa time yako, na unaweza kuambia mashabiki wanakutazama hivi sasa unapatikana vipi kupitia digital platform zako?
Nipo katika kila digital platform, YouTube nipo, Instagram nipo, platform zote natumia kwa jina la Crown Yo, utanipata kwa hilo jina.
Joz Media na CB Online TV zimekupa nafasi ya ngoma yako kupanda kwenye top 5, unasemaje?
Nimeshukuru sana na asanteni sana, tuendeleeni kusapotiana. Sisi ni Watanzania, tunapenda tunachokifanya, hivyo tunaombeni mtusupport.
Big up sana.